Tunawaita leo tunazungumzia, nadhani mmesikia juzi waziri ametoa mwongozo wa asasi zisizo za kiserikali. Mwongozo wa asasi zisizo za kiserikali zinaitwa AZISE. Tumezoea kusikia AZAKI. AZAKI ni asasi zisizo za kiraia, ni kubwa, civil society. Lakini wizara ile inasimamia asasi NGO pekee. Kwa hiyo imetoa mwongozo wa NGO. Sasa tunaomba sisi kama wadau, bahati mbaya hatukuona, kwa hiyo tumekuja kuiona imetoka. Kwa hiyo tuna muda wetu wa kuizungumzia kwa sababu imekuja. Kwa hiyo tukasema tufanye uchambuzi kidogo wa awali, alafu tuweze kutoa mambo ambayo tumeyaona mazuri na yale ambayo yana changamoto. Kwa hiyo dokumenti yetu hii ni kubwa, tutakachofanya sisi tutazungumza tu kwa ufupi, alafu tutawaachia nyinyi. Tumesema tufanye assessment hii haraka haraka iwasaidie nyinyi kuhabarisha vizuri swala hili. Kwa hiyo tutasoma tu kwa ufupi, alafu mambo mengine tutawaachia baada kwa ajili ya maswali na nini, na mtapata kopi ya huo mwongozo, lakini pia na hii. Kwa naomba tuanze moja kwa moja, nadhani mko tayari. Sawa. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu ni mtandao unaojumuisha mashirika yanayotetea haki za binadamu Tanzania yapatao 200, na sisi wenyewe tuko chini ya wizara hii ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, na wanachama wetu wengi wamo pia chini ya wizara hii. Kwa hiyo tulivyoona kwamba mwongozo umetoka na ulitolewa na waziri tarehe 17 kupitia vyombo vya habari. Kwanza kabisa kwa maudhui ambayo tuliyaona, tuliyasikia na tumeyasoma, mtandao kwa niaba ya wanachama wetu tunapenda kabisa kupongeza of course wizara kwa kuja na mwongozo, kwa sababu mwongozo wenyewe kwa jina tu lenyewe mwongozo tu neno lenyewe mwongozo ni nia njema, maana yake ina aim kuongoza. Hakuna mtu anayekataa kuongozwa, si ndio? Yaani kuongozwa ni jambo jema. Kwa hiyo kuwa na mwongozo tayari ni jambo jema, kwa sababu linataka ufike mahali ambayo ni sahihi na usipotee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba jambo la kwanza tupongeze, lakini mwongozo huu kwa sisi tumefanya tathmini na uchambuzi wa awali. Tutaendelea kuchambua kutokana na kwamba ni mwongozo mkubwa na kubaini mambo mazuri mengi tu katika mwongozo huu. Pia tukabaini mambo ambayo pia yanakwenda kuwa na changamoto au kurudisha nyuma sekta au ukuaji wa sekta hii. Kwa lengo la tamko hii ni kufikisha haya mambo ambayo tumeainisha, yale mazuri na yale ambayo tumezana na changamoto, ili walau sasa wale waliotengeneza mwongozo huu wayasikie, kwa sababu kwanza ingekuwa leo hii tumeshiriki kwenye mwongozo huu, maana tusingeweza kutoa tamko, kwa sababu tayari tungekuwa sehemu ya mwongozo. Sasa hivi kwa sababu tumeuona na sisi huko barabarani, kwa hiyo ni vyema sasa tukatoa yale ambayo tunadhani pengine tungeshirikishwa, labda tungeweza kushauri yakae vipi. Kwa hiyo ukiangalia mwongozo huu una mambo ambayo kimsingi ni mazuri kwa sekta na umeboresha mambo ambayo tunadhani hata sisi wadau wenyewe tumekuwa tukiyafanyia kazi au tukiyapigia kelele ndani yetu, tuwe tunaenenda na kutenda hivyo. Madhumuni ya mwongozo kwa mujibu wa mwongozo wenyewe kama ilivyoainishwa katika usuli katika sura ya kwanza ya mwongozo, umetaja kwamba unakwenda kuweka misingi imara ya ushirikishwaji wa pamoja na kuainisha majukumu kati ya wizara wenye dhamana na mashirika yasiyo ya serikali, wizara, sekretarieti za mikoa, mamlaka zingine. Utaona kabisa hilo ni lengo na maana tunasema ina mambo mazuri, kuweka utaratibu mzuri wa kuratibu. Tanzania nzima tuna mashirika mengi sana yasiyo ya serikali na yanafanya kazi sio tu na wizara hii, yapo yanafanya kazi na wizara ya elimu, yanafanya kazi na wizara kwa mfano ya kilimo, afya, maeneo tofauti kabisa, serikali za mikoa, lakini hatukuwa na utaratibu mzuri ambao ungetusaidia kuwa na utaratibu mzuri. Kwa hiyo tumeona kabisa mwongozo huu umesema unakwenda kuweka utaratibu mzuri wa kuratibu. Kwa hiyo ni jambo jema kwetu, hilo ni jambo jema, na tumekuwa pia tukisema kwamba kwa mfano unakwenda huku unaambiwa leta kibali huku, unakwenda huku. Sasa kuwa na uratibu kama huo wa pamoja mzuri utasaidia sekta kukua vizuri. Lakini mambo mengine ambayo yamo katika ambayo ni mazuri Kwa mfano sera na mwongozo huu umekuja kuboresha mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika. Kwa mfano masuala ya uwazi na uwajibikaji, unaweka utaratibu ambao utafanya matumizi ya fedha zinazokuja kwa ajili ya sekta ya asasi za kiraia zitumiwe kwa ufanisi na zifikie walengwa. Lakini pia mwongozo huu umeweka utaratibu ambao tumekuwa tukiusema muda wote wa kukusanya taarifa na kutoa taarifa ni namna gani asasi za kiraia zinachangia kwenye maendeleo ya taifa. Nadhani nyinyi wote ni mashahidi kwamba asasi za kiraia ni sekta kubwa katika taifa hili. Lakini ripoti zote za maendeleo za Wizara ya Fedha na mipango yote ya serikali ni mara chache sana unaweza kukuta utambuzi wa kazi zinazofanyika, na ndio wakati mwingine inafanya watu wahisi kwamba labda tunapata hela nyingi na kuna kinacho. Kwa hiyo kwa mwongozo kusisitiza kwamba sasa kutakuwa kuna taarifa zinazoonyesha mchango wa asasi wa kiraia ni jambo jema, na tumekuwa tukisisitiza kwamba ni muhimu tukakusanya namna gani asasi za kiraia zinachangia kwenye maendeleo ya taifa, uchumi, ajira, kodi na mambo yote ya kupambana na umaskini, usawa, demokrasia. Katika sasa hatuna Tanzania hatuna ripoti ya namna hiyo ambayo inatolewa labda na serikali kuonyesha kwamba asasi za kiraia mwaka huu zimeingiza fedha kiasi gani, zimesaidia nini, zimefanya nini. Nadhani sasa mwongozo huu utakwenda kuweka utaratibu ambao ni mzuri, na kama utatekelezwa kwa nia nzuri, sisi tunadhani itatufikisha mahali ambapo ni pazuri zaidi. Kwa hiyo sasa walengwa wa mwongozo huu ni wadau wote, asasi za kiraia, sekta binafsi pia wameguswa na ni jambo zito. Sasa sekta binafsi watahitajika kufanya kazi na sisi na kufanya hapa na pale. Sekta mbalimbali, idara mbalimbali za serikali zitakuwa pia ni sehemu ya mwongozo huu, kwamba wawe wanatoa taarifa zao. Serikali za mitaa kwa mfano kule wilayani, wawe wanakusanya taarifa, asasi zimefanya nini, zimechangia vipi na kutoa. Kwa hiyo itasaidia sasa angalau zile kelele ambazo zimekuwa zikipigwa, hawa watu wapo tu wafanye kazi, kazi zetu zitaonekana, na ni nyingi sana. Yaani ni nyingi sana, na mzaji juzi nimemsikia waziri amesema tu kitu kidogo kwamba kama tu kwa zile chache ambazo zimeleta taarifa wameweza kupata fedha nyingi sana. Maana yake ni kwamba asasi za kiraia ni wadau wakubwa sana, na imekuwa ni historia toka hata kabla wakoloni wakiwemo, tumepata uhuru, wamekuwa ni wadau wakubwa, na ni katika maeneo yote tumekuwa tukichangia. Kwa mfano huduma za jamii, huduma kama elimu Tanzania tu, hata duniani kote, historia ya huduma za jamii kwa mfano elimu na afya, utakuta ni taasisi zisizo za kiraia, sasa zile za kidini zimechangia sana kujenga shule, zimefanya nini. Kwa hiyo ni watu ambao tukiweka utaratibu mzuri wa kuonyesha namna gani tuna nani, jambo jema. Kwa hiyo mwongozo huu tunategemea sasa pengine labda kuanzia mwaka huu tukapata taarifa ya mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya kijamii, na mtaona mambo mengi tu sana. Taarifa hizi zikikusanywa vizuri, mtaona namna gani asasi za kiraia zinafanya mambo makubwa sana katika taifa hili. Lakini pamoja na hayo tunafahamu kabisa kwamba tumekuwa sasa tukifanya kazi katika mfumo wa analojia zaidi. Mambo ya kizamani, kupeleka mataarifa, kusajili makaratasi. Mwongozo huu umeweka sasa utaratibu kwamba tutakuwa sasa tunafanya usajili kielektronikia, tutakuwa tunafanya mambo yetu kwa kutumia njia za kimitandao, na taarifa zitakuwa zinakusanywa electronically kutoka maeneo yote ambayo asasi za kiraia zinafika. Jambo ambalo tumeona kwamba pia ni jambo zuri kuwa na mambo mengine mengi. Nadhani kwenye tamko letu hili tumeorodhesha zaidi ya vitu mambo karibu 15 ambayo ni mazuri ambayo yametokana na mwongozo huu. Lakini kwa ufupi, huu mwongozo huu unakwenda kuboresha uwazi, uwajibikaji, na nyinyi mmeona tumekuwa tukiwaiteni toka kanuni zile za mwaka jana, kwa sababu mwongozo huu unakuja kukazia zile kanuni za mwaka jana na sheria ya NGO. Kwa hiyo ni kwamba sio kwamba tunaambiwa leo tuwe wawazi. Tayari angalau tayari uwazi na uwajibikaji ulishaanza, ni kwamba mwongozo unakuja kukazia. Tumeshaona watu wanapeleka mikataba kwa msajili, tumeshaona watu wanatangaza hela walizopata. Tayari zile kanuni za zilianza kusaidia. Na hilo sio tatizo. Changamoto ambayo tunaiona kutokana na mwongozo huu, nadhani hapo tumemaliza kwenye upande wa mambo mazuri. Mkipata tamko hili mtakuta mambo mengi sana huko ambayo tumeonyesha ni mazuri. Kwa upande wa changamoto, kitu cha kwanza hatujashirikishwa wakati wa kuandaa mwongozo. Unajua, ukiandaa mwongozo wa kumuongoza mtu wakati mwingine ambao tena mwongozo huo unatokana na changamoto, Ambazo yeye amekuwa ni sehemu, kwa sababu mwongozo unasema kumekuwa na changamoto hii, kumekuwa na changamoto. Sasa ni vyema ukaja ukaanza ukawaambia wadau, kutokana na changamoto hizi na hizi tunaamua kuweka utaratibu huu. Angalau hata draft ingetumwa kwetu, kama tuwezi kukutana, labda draft ingetumwa tutoe maoni kama tulivyofanya hivi, wakapata, alafu ndio wakatoa final. Sasa hii imekuja final, hiyo kwetu tunaona ni changamoto kubwa. Na changamoto ya kutengeneza sheria au sera au kitu chochote kile bila kuwahusisha wadau, nadhani nyinyi mnafahamu, kutengeneza kitu cha waandishi wa habari hapa bila kuwashirikisha, tayari unaweza ukawa umewapa wao jicho la kuhisi jambo fulani. Sasa tumekuwa tukisema kwamba ili kuepuka zile hisia kwamba tunaandaliwa kitu cha kuja kutumaliza, kwa nini usiwashirikishe ili wawe sehemu ya mchakato huu? Hiyo naona changamoto kubwa. Sasa kitu ambacho kimetokana sasa na hizo hofu na nini, humu ndani utaona kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika, pengine tungeshirikishwa, pengine labda yasingekuwepo. Mwongozo huu umetengenezwa bila kuwa na jicho pana la kuhusu sekta. Tunasema jicho pana maana yake ni unapozungumza NGO au asasi za serikali, unazungumzia taasisi pana ambayo ina makundi mengi humu ndani. Kuna watu ambao wao wanatoa huduma za kijamii tu, service delivery. Toka mwanzo, toka wamesajili shirika, kazi yao ni kujenga shule, ni kutoa huduma zile ambazo zinaonekana, nini zile ambazo ni tangible. Tunaona yani wao wanatoa huduma zile ambazo zinaonekana tu moja kwa moja. Na zipo asasi za kiraia ambazo kazi yao ni kutoa elimu ya uraia. Yaani wao wanahubiri masuala ya elimu za uraia, elimu ya kupiga kura, masuala ya yapo ambayo yanatetea haki za binadamu, haki za mtoto, mwanamke, makundi mengine. Nadhani mnafahamu masuala ya utawala bora. Hayo hayahitaji kuona choo alichojenga. Kama shirika linatoa kama la kwetu la haki za binadamu, huwezi ukaona choo niliyojenga au huwezi ukaona zahanati niliyojenga, ila utaona Watanzania ambao wanajua haki zao. Utaona watu ambao wamejua kudai haki zao. Utaona watu ambao wametetewa mahakamani. Utaona sasa, ukitaka mwongozo huu kama utausoma vizuri, ni kama vile unataka kufanya wote tuwe ni watu wa kutoa huduma. Yaani tuwe ni watu wa kujenga zahanati, tuwe ni watu wa kutoa shule. Na sasa tunaondoa hata ile dhana ambayo ipo kwenye tafsiri. Tafsiri ya NGO, tafsiri ya kwa mujibu wa sheria ile iliyofanywa marekebisho ya mwaka jana inasema kwa mfano kwa mujibu sasa wa ile inasema kabisa, tafsiri inasema kwa mujibu wa kifungu cha 29 cha marekebisho ya mwaka jana, shirika lisilo la kiserikali ni kikundi binafsi na cha hiari. Kwanza kikundi binafsi na cha hiari cha watu au mashirika kisicho cha kisiasa wala kidini, kisicho cha kugawana faida, ambacho kimeundwa katika ngazi za jamii, kitaifa, kimataifa, chenye dhamira ya kukuza malengo halali ya kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kuhifadhi mazingira, kulinda na kutetea haki za binadamu na utawala bora katika jamii na kufanya uchechemuzi na utetezi katika masuala hayo. Uchechemuzi na utetezi manake ni advocacy. Kufanya mkutano na kushawishi watu watengeneze sera fulani, tayari umefanya malengo yako. Kwa hiyo yapo mashirika ambayo yamesajiliwa, kazi yao ni kufanya uwajibikaji tu, kufuatilia miradi ya serikali kule, kama ina mnafahamu PETS, SAMU, kusimamia miradi, kuangalia, kufuatilia. Sasa huyo ukimwambia milioni 2 aliyopata au milioni 100 aliyopata aonyeshe tangible au vitu ambavyo vinaonekana, utakuwa umemtoa nje kwenye definition ya nini maana ya NGO. Maana tunasema sasa, changamoto kubwa ni kwamba nani, mwongozo huu umetuangalia kama wale wote ambao tunakwenda kujenga na kutuacha kwamba wengi, usipokuwa na jicho la utaalamu unaweza kufikiri hao mashirika hakuna kitu wanachofanya, si ndio? Kwa sababu kama sisi haya haki za binadamu, unatetea watoto, unatetea nini, unaweza kusema hawa mbona hatuwaoni, hatuoni sisi wamefanya nini? Unaona, sasa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia mwongozo huu unasema kwamba mashirika yote yako mjini, bila kuelewa kwamba mashirika ya kitaifa kama haya, of course ukishakuwa na status ya kitaifa, wewe makao makuu yako yanakuwa wapi? Si kwenye miji mikuu. Kwa mfano kama wizara ni iko Dodoma au iko wapi, inafanya nchi nzima, au taasisi za serikali kama TRA inakuwa makao makuu yako aidha awe ya Dodoma au ya Dar es Salaam. Zile ambazo zinafanya kitaifa, obviously makao makuu yatakuwa wapi? Aidha Dar es Salaam au Dodoma. Sasa ukikuta na ndio ziko nyingi na ndio zinafanya kazi na ndio zinaonekana. Sasa zile ukisema kwamba mashirika mengi yako mjini, unataka kusema kwamba sasa labda tujigawe kwamba wewe makao makuu yako Mbeya au unaenda Mbarali au unaenda wapi, bila kujali kwamba wewe uko Dar es Salaam hapa lakini unafika nchi nzima. Kwa sasa na kuna zile za kimkoa pia, na kuna zile ambazo ni za kiwilaya.
Sasa ukikuta shirika la wilaya labda ya Tandahimba liko Dar es Salaam, hapo ndio utakuta kuna shida. Kwamba haiwezekani shirika limesajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi wilaya ya Tandahimba ukaikuta Dar es Salaam, hapo ndio utakuta kuna changamoto. Lakini kama ni shirika la kitaifa lina uwezo wa kuchagua mkoa wote na kufanya ndio makao makuu, lakini zikaendelea kufanya kazi. Kazi kwa mfano Dar es Salaam, kwa zile ambazo zinafanya kwa mfano mambo ya watoto, kutetea kwa mfano masuala ya ukeketaji, utakuta zina ofisi hapo Dar es Salaam, lakini ziko Tarime, ziko wapi? Si ndio mnafahamu? Utakuta ingine iko wapi? Ni shirika kwa mfano kituo cha sheria na haki za binadamu iko Dar es Salaam, lakini inaenda sehemu yoyote Tanzania kufanya kazi. Kwa sababu sasa hiyo ndio utakuta ndio changamoto ambazo tunaziona kwamba pengine tungepata kushirikishwa, tungejaribu kutoa maelezo waweze kuelewa nini. Lakini changamoto ambayo iko sasa kutokana na hii ile dhana ya uhuru wa asasi za kiraia, ukiangalia ule mwongozo wa Freedom of Association and Assembly umeeleza kabisa kwamba katika ibara ile ya 38 ni African Declaration on Freedom of Association and Assembly, unasema kabisa kwamba associations shall be able to seek and receive funds from local private source, the national state, foreign state, international organization, transnational donors and other external entities. State shall not require association to obtain authorization prior to receipt of those funding. Sasa maboresho haya, mwongozo huu umekwenda kuweka kwamba sasa fedha zako zote utakazopata, kwanza kabla ya kutumia, kwanza sio utakutumia, kabla ya kusaini mkataba wote huo mkataba upeleke hazina, upeleke kwa msajili, alafu aupitie ndio akuruhusu wewe kufanya nini, kwenda kusaini mkataba wote. Tayari ule uhuru wa asasi za kiraia unaondoka, kwa sababu sisi ndio maana tunaitwa asasi zisizo za serikali. Sisi hatupaswi kusimamiwa na Wizara ya Fedha, kwa sababu sisi ni asasi zisizo za kiserikali. Tuna utaratibu wetu na wanaotupa fedha wa kusimamia fedha na kukagua miradi yetu na vitu kama hivyo. Lakini pia serikali inapaswa tu kuja kufuatilia miradi tunayofanya na kuona kama inakwenda sambamba na ile fedha tunayofanya. Lakini sasa kuweka utaratibu wa kwamba lazima upate mkataba upeleke kwa msajili, alafu baadaye sasa ndio ukague ufanye nini. Imagine tuna asasi za kiraia 10,000 Tanzania, alafu kila mmoja angalau apate mkataba tu mmoja, alafu zote ziende kule, alafu unaona huo utekelezaji wake utakavyokuwa. Yaani kwamba assume tunapata mikataba mingi sana. Imagine mmoja, tuchukulie tu kwamba kati ya hizo upate moja moja. Kwa hiyo unapata mikataba 10,000, alafu utakuwa na watu wangapi wa kuweza kukagua hiyo mikataba? Lakini pia uwezo, kwa sababu mashirika yana capacity tofauti tofauti. Je, wale watu wana uwezo wa kukagua kujua huo mkataba unalenga nini, unataka nini? Kwa sababu wale sio kwamba ni wamesoma fani zote pale. Hizi sekta zinafanya kazi, kuna zinazofanya kazi kwenye agriculture, watakuwa na mikataba ambayo imelenga mambo zaidi ya kiagriculture. Kuna hitaji mtu ambaye anafahamu agriculture ndio aweze kuelewa ule mkataba. Kuna wengine wanafanya kwenye elimu, kuna wengine kwenye afya. Sasa ukipeleka zote kwa watu, kwa msajili taasisi moja kuzikagua, afu maana yake kwanza utafanya muda upotee. Unaweza kukuta mkataba wako unajibiwa baada ya muda fulani. Lakini ungekuwa ni ule wa kawaida tu una sign kesho unaanza kazi. Kwa mfano leo una sign una mkataba unatakiwa uanze kazi kesho. Kwanza upeleke hazina, upeleke wapi, unaweza kujikuta unachukua karibu hata miezi 6 kupata majibu ya. Kwa hiyo italeta ni bureaucracy kubwa, lakini pia itafanya sasa watu walazimishwe kufanya kazi ambazo pengine wao hayako kwenye malengo yao, kwa sababu kila shirika lina malengo yake. Sasa kwanza essence ya kwenda kusimamia kwamba mradi wewe mkataba unatoka wapi, kwa sababu anayejua kwamba mimi ninaingia mkataba ni mimi na dona wangu, lakini utaratibu wa kuleta mkataba baada ya kusaini si tayari upo. Mwaka jana tumefanya hivyo, na mwaka huu watu wanapeleka mikataba kwa msajili. Sio kwamba iendi mikataba yote. Ukishachukua mkataba wako umeshaanza kazi, unapeleka mkataba. Sasa wao wanaweza wakapitia, kama kuna jambo ambalo wameona kwamba ni baya kwenye mkataba, si watakuiteni. Naona tatizo tunaona, lakini pia sasa kusema kwamba Wizara ya Fedha imetajwa sana, angalia kuna ibara ya 3 kwenye kifungu cha 3-4, Wizara ya Fedha imepewa majukumu makubwa sana ya kusimamia masuala haya ya asasi za kiraia. Huko ni kuingilia uhuru sasa. Yaani manake sisi hatutakuwa tena ni asasi hizo za serikali. Kama kila kitu kitapita hazina, kutakwenda kwa msajili, kuna nini? Manake ni kwamba hawa watu tumewafanya wawe sehemu ya shughuli zetu. Yaani ni kwamba tu hawako kwenye maofisi yetu hapo.
Lakini watakuwa sehemu, yani unaposema na program officer hapa kwako, lazima uhesabu na wale, kwa sababu kama mkataba tu unaupeleka ukapitishwe na watu kabla hujasaini, huyo mtu hana tofauti na program officer. Yaani hana tofauti na mtu ambaye yuko ofisini, kwa sababu atajua kila kitu atakipitia. Sasa ule uhuru wa asasi za kiraia na uhuru wa kutafuta fedha asasi za kiraia utakuwa umeondoka, kwa sababu unaweza ukaweka vitu vyako wao wasipende, wakakwambia toa. Unaona eh? Tayari uhuru wako wa kufundraise ambao uko kikatiba, wa kufanya association na kuendesha utakuwa umeondolewa. Unaona eh? Lakini utaratibu ambao ulikuwa ambao sisi tulipendekeza ni kwamba chukua mkataba, ingia mkataba, fanya shughuli zako, peleka mkataba kwa msajili wako. Na mtu ambaye anafanya kazi na sisi ni msajili ile wizara ya maendeleo. Sisi tunamfahamu huyo. Kwa hiyo sisi tupeleke mkataba kule, wakitaka kuchukua waende kule wakachukua mikataba kwa msajili, kwa sababu tunampelekea. Hata sasa hivi kwenda kule utakuta nyingi zinapelekwa kule. Sasa kule wakipitia, wakikuta kwamba kuna kitu ambacho pengine labda sicho, ndio sasa waje kuuliza kwamba huu mkataba uliotuletea ndio unaendelea na mradi, lakini tunadhani kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri, aidha sitisha mradi au fanya moja mbili tatu. Hiyo itakuwa imeondosha ule unaita bureaucracy, mlolongo wa kupoteza muda mwingi wa kuweka utaratibu wa kukubaliana na vitu kama hivyo. Kwa sisi tumeona kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo imetuletea na itaendelea kutuletea shida ikitekelezwa ipasavyo. Yani huu mwongozo kwamba huo ndio hivyo sasa, yani kwamba kila anayepata mkataba hazina kwa msajili, alafu narudi ndio malizane na nini. Sasa I don't think, sidhani kama tutakwenda, tutakuwa tumeua sekta kwa namna moja au nyingine, na madhara yataonekana hasa kwa wale ambao wanafanya kazi hizi za kutetea haki za binadamu, masuala ya uwajibikaji, masuala ya demokrasi, kwa sababu obviously ukienda kule unapo unataka kuona kufuatilia kwa mfano unakwenda unafuatilia, kwa sababu wakati mwingine umeweka haki za binadamu inafuatilia masuala ya uwajibikaji na nini kwenye labda kwenye miradi mbalimbali na nini. Sasa unakuta wale watu ukiweka utaratibu huo, maana yake ni kwamba utafanya kwa kuambia hapana hii na hata lugha ukiziona ambazo zimewekwa kwenye mwongozo ni kama vile asasi zitakazokwenda kuathirika ni zile ambazo zinafanya haki za binadamu, masuala ya utawala bora na vitu kama hivyo, kwa sababu kimsingi kwanza wao ndio sio rahisi kuona nani yale matokeo yao hayaonekani. Sio kwamba hayapo, matokeo yao yapo, lakini hayaonekani kwa macho. Sasa unaweza ukapeleka mradi wako pale wa milioni 500 ukaambiwa mbona hatuoni faida, hatuoni inakwenda kumsaidia nani? Wewe umeweka nani mradi wako wa kutoa elimu ya jamii kuhusiana labda na masuala ya ukeketaji, si ndio? Maana yake matokeo hapo ni nini? Ni watu kufanya nini? Kuacha kufanya ukeketaji. Sasa mtu atataka kuwaonyeshe hiyo wanaita tangible result, vitu ambavyo vinaonekana, lakini kimsingi hakuna. Sasa hiyo ndio tumesema kwamba tukiruhusu twende hivyo tutakwama sana na mambo mengine. Kwa hiyo changamoto na zingine nyingi ndio hizo, kwamba sasa ule uhuru wa asasi za kiraia kufanya kazi zao kwa uhuru, kufanya kazi zao bila kuwa chini ya taasisi za kiserikali kuzikagua, kuwapangia miradi na lakini pia ingine inasema kwamba miradi yote ya asasi za kiraia inatakiwa ipangwe kulingana na miradi ya maendeleo ya kitaifa. Umeona mwongozo unasema, yani kuanzia sasa ni kwamba ukitengeneza miradi yako wewe kama asasi za kiraia lazima ufuate miradi. Sasa hebu jiulizeni, asasi ambayo imesajiliwa kwa ajili ya kufanya masuala ya uwajibikaji na vitu kama hivyo, alafu leo labda na sera za serikali huwa zinabadilika badilika, lakini katiba ya asasi za kiraia ikishasajiliwa inatakiwa utekeleze eneo lako hilo hilo miaka yote. Lakini mipango ya serikali inabadilika kila mwaka, si ndio? Inabadilika kila mwaka. Leo wanaweza wakawa focus yao labda ni viwanda, kesho wakaja ni kilimo kwanza. Sasa ukija kutaka kwamba kila inapokuwa na miradi ya maendeleo na sisi tuende huko, maanake unatuondolea ule uhuru. Katiba imesema watu wenye nia ya pamoja, wenye muono wa pamoja wanaweza kuungana na kuanzisha taasisi. Sasa unapotaka hizo taasisi tena zianze kufuata malengo ya kitaifa, hatusemi kwamba watu wasio sasa zile ambazo zinadili na masuala ya haki za binadamu. Ukisema zile za malengo, zile ambazo zinafanya huduma, kwa mfano zinazotoa huduma za afya na nini, obviously wale wanaweza wakafiti kabisa. Kwa mfano kama unafanya mambo ya maendeleo, kwa mfano kujenga shule, si utaangalia tu miradi ya nani serikali, nani miradi ya serikali kwenye shule ni nini, unaenda nayo. Kama unadili na kilimo kwa mfano, shirika nalo dili masuala yapo mengi yanatoa pembejeo na nini, unaangalia tu kwamba dira ya Wizara ya Kilimo mwaka huu au katika miaka miwili mitatu ijayo ni ipi, na wewe unaendelea huko. Sasa ina changamoto itakuja kwa wale ambao wanafanya oversight, kwa sababu asasi, role kubwa ya asasi pia Ni kufanya oversight, yani maana yake kuangalia changamoto ambazo zinatokana na uendeshaji wa serikali na vitu kama. Sasa hao watakuwa na malengo gani? Kwa sababu obviously huwezi kuchukua kitu ambacho kule serikali haiwezi kuweka mipango ya kujitazama. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi wewe ndio ufanye kazi kwa mujibu wa katiba yako. Katiba yako imekwambia utatetea haki za binadamu, utatoa legal aid, utafanya hivi, utafungua kesi kadhaa sasa dhidi ya serikali. Sasa hapo yaani utaendaje pamoja hapo? Ndio nasema hii italeta mchanganyiko mkubwa sana ukitaka kulazimisha kwamba kila asasi za kiraia waendeshe miradi yao kwa kufuata miradi mikuu ya taifa. Hatusemi kwamba tusifanye hivyo, lakini wapo wanaofanya hivyo. Miradi ya maendeleo ya kitaifa, mashirika mengi ya sasa ya kiraia, hasa wale wanaotoa huduma, kwa sababu nimesema sisi tuna makundi mengi. Yale asasi za kiraia zinazotoa huduma za jamii zinafuata. Kwa mfano Mkukuta, Mkurabita, watu wamekuwa 5 years plan, watu wamekuwa wakifuata. Lakini hata humu ndani kwenye hizo plan kuna maeneo, kwa mfano National Action Plan ya Human Rights. Tanzania mnakumbuka kwamba tulikuwa tuna ile National Human Rights Action Plan. Na sisi tulikuwa tunaitekeleza. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi sidhani kama tunayo, lakini kama miradi ambayo kama hii ambayo inaendana na kazi zako, sidhani kama kuna tatizo kuifuata. Lakini kama hakuna, tusilazimishwe sasa kufuata ile ambayo unadhani wewe haiendani na wewe. Wewe unafanya kazi ya kufanya ya kulinda nani haki za watoto, haujaona mwongozo wote wa serikali plan ya maendeleo ambayo inadili. Kwa nini usiendelee na kazi zako? Kama upo mwongozo, kwa mfano Wizara ya Jinsia na Maendeleo ina miongozo mingi sana ya watoto, wanawake. Kwa hiyo ni rahisi sasa mashirika yanayofanya kazi katika maeneo hayo kufuata huo mwongozo. Kwa hiyo ingetakiwa iwekwe katika mfumo ambao unasema kwamba kwa mashirika ambayo yanafanya kazi ambazo tayari serikali ina mipango hiyo, ni vizuri kwenda nayo. Hiyo sio tatizo. Kama unatetea kwa mfano watu wenye wanaoishi na virusi vya ukimwi, alafu na serikali wana sera hiyo, wana mpango huu, basi ni vizuri na wewe ukafanya nini? Ukaenda nao pamoja. Lakini kama hakuna, basi shirika libakie kufanya yale malengo yake, na ndio maana limesajiliwa. Ukishasajiliwa maana yake wewe tayari serikali imekubali malengo yako, ndio maana umesajiliwa. Sasa unapomlazimisha, maana kwanza unamtoa kwenye reli kwamba afanye vitu ambavyo awali yeye hakusajiliwa. Na kwa hiyo kwa ujumla hizo ndio changamoto ambazo tumeziona zinakwenda kuleta shida na mwongozo huu kama usipofanyiwa marekebisho. Kwa hiyo kwa ufupi, naomba niishie hapa.